Habari. Mi naitwa DULLVAN na niko Poa na POAFLIX. Mimi ni brand influencer wa application hii au kampuni hii ya Mambo Media, na nina furaha kwa sababu nimeona fursa sio ya mmoja mmoja, ni fursa ya mmoja, lakini ni fursa ya jamii kiujumla, kwa sababu POAFLIX imekuja kwa lengo la kutoa ajira kwa vijana especially kama sisi. Mara zote rafiki zangu walikuwa wakiniambia, bana, tunahitaji na wewe uanze kufanya series. Kila siku tunakuona upo kwenye series za watu, kila siku tunakuona unafanya content Instagram, lakini tunataka ufanye series yako kama yako. Nadhani nilikuwa naongea na rafiki yangu Patrick Kanumba, nikamwambia mimi natamani tufanye hivyo, kwa sababu unakumbuka hata mwanzo tulitengeneza series yetu ambayo inaitwa Bad Boys na tukapeleka YouTube, lakini malipo yake yalikuwa madogo sana. Imagine kwenye episode 12 na nilitumia zaidi ya milioni 4 kwa muda wa miezi 6 nilitengeneza shilingi 800,000. Nikamwambia sipo tayari kutengeneza hasara hiyo kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni lazima nitafute sehemu sahihi ambayo naweza nikapeleka maudhui yangu, either niauze direct ama niauze indirect, ambapo mimi mwenyewe yatanipa faida. Kwa hiyo ikawa kama Mungu. Baada ya kuongea wiki moja mbele, nikapata message kutoka kampuni hapa ya POAFLIX kuwa wanahitaji kufanya kazi na mimi. Tukaenda tukakaa mezani na wakanielezea namna ama jinsi POAFLIX inafanya kazi, na nilikuwa very interested na nikaona kwamba tunaweza tukafanya kazi, kwa sababu faida ya POAFLIX kwanza yenyewe haihitaji mambo mengi, yani sijui uwe na masubscribers 10,000, uwe na masubscribers 1,000, wale views wako tu wanaokuangalia, hata ukiwa na subscriber mmoja, views wako ndiyo pesa yako. Kwa hiyo the way unavyopromote kazi yako ndo the way pia itakavyokulipa. Na hii POAFLIX yenyewe ni unaweza ukatengeneza kazi yako. Mfano kama juzi nilikuwa naongea na mdogo wangu Said Said, yeye ana show siku ya Ijumaa. Na ile show yake nilimuuliza baada ya kufanya show hapo Mlimani City, je, unaipeleka wapi? Unaenda kupata stress ya YouTube kwamba usubiri bana itarudisha pesa yangu haitarudisha, au uchukue kazi yako uipeleke POAFLIX then watu walipie kwa ajili ya kuona. Kwa hiyo bado ndipo kwenye mazungumzo naye, nadhani na aliona ni jambo zuri, kwa hiyo naamini atafanya hivyo. Na mimi pia nina kazi yangu ambayo very soon nitaiweka kwenye POAFLIX kwa sababu sitaki tena kupata zile hasara za hapa na pale. Uzuri pia wa POAFLIX ni kwamba application hii hapa unaweza ukatazama maudhui yote kwa Kiswahili. Tumezoea hizi app nyingine hizi, mfano kama Netflix. By the way, Netflix utaenjoy kama tu unajua Kiingereza. Utaweka subtitle ama utachagua lugha pale ya kuweza wewe kusikiliza na ukaelewa, lakini POAFLIX ni direct kabisa. Ukija na movie yako ya Kizungu, ukija na movie yako ya Kihindi, ukija na movie yako ya Kiarabu, tutaibadilisha itakuwa Kiswahili na kila Mtanzania ataweza kuelewa. Kwa kumalizia, kwa sababu alonipita mimi ni ndugu yangu mkali wenu ana kigugumizi, kwa hiyo naamini amekula muda mwingi sana hapa katikati. Ukidownload sasa hivi application ya POAFLIX kutazama video zote, kutazama maudhui yote yaliyokuwepo mle ndani ni bure. Tunaona huko mitandaoni kuna watu wanaingilia professional za watu, tunaweza tukasema labda sijui ni vielele ama vipi, lakini kama una kipindi chako cha kihelehele, kama una kipindi chako cha ujuaji, kama una kipindi chako chochote, basi usikitupe Instagram ambapo unaposti tu bila faida. POAFLIX ipo kwa ajili yako, tengeneza maudhui yako, weka hapo. Hata hizi interview zenu mnaweza mkazichukua mkazipeleka pale, na lengo kubwa pia la hii POAFLIX hapo mbeleni, hata hizi music video za wasanii Latest for the first time zitakuwa zinaonyeshwa kwenye POAFLIX. Kwa hiyo download sasa hivi, jiunge na POAFLIX. Ukishajiunga we subiri tu vitu vizuri kutoka POAFLIX. Mimi binafsi nikiwa kama Gen Z niwakaribishe wale vijana wenzangu wa TikTok, sababu TikTok kule bwana kuna vijana kiukweli wana maudhui mazuri, wanapata viewers wengi, wana mashabiki wengi, lakini swala la kutengeneza hela kwao limekuwa changamoto, ni tabu sana. Tap tap screen, send gift, yani wamekuwa kama ombaomba. Kwa hiyo jukwaa hili hapa la POAFLIX ni liko rasmi kwa ajili ya kuinua vijana wote wanaojitambua na wanaojua nini wanafanya. Asanteni sana, niko poa na POAFLIX.
Asante, asante sana. Sisi wote hapa tuko poa na Tuko poa na Asante.
POAFLIX. POAFLIX.
Sawa, sasa.